Kwenye swala la ratiba jinsi lilivyo, inawezekana wale Wiliete walishajua ratiba ya ngao ya jamii ya Tanzania, na kwa kanuni za CAF wanakupa siku tatu uchague moja, wakati ya Ijumaa mpaka Jumapili. Kitendo cha wao kuchagua Ijumaa wakati wanajua kabisa Yanga wamecheza hapa Jumanne ni kutaka hiyo advantage ya Yanga kabla hawajawa fiti wenyewe wamalize mechi nyumbani kwao,
Ya, wamepiga mahesabu hayo kwa sababu CAF waliwatolea tarehe ya 19 Ijumaa, 20 Jumamosi, 21 Jumapili.
wachague.
Yes, mwenyeji Wiliete Benguela wakachagua Ijumaa. Sasa kwa nini wamechagua Ijumaa? Yanga wamecheza na Simba tarehe 16. Mechi imeanza saa 11. Saa 12, saa 1 kasoro mechi iliisha. Wakasherehekea ubingwa mpaka saa 1 hivi. Ule usiku na saa 12. Wanaamkia tarehe 17 kwa maana ya jana. Jana tena saa 12, 12 inakuwa siku moja.
Asubuhi safari
Unaamkia leo asubuhi saa tena 12. Si ndio hivyo? Haya, na leo itaisha saa 12 baadaye. Saa 48 hizo.
siku mbili hizo.
Kwa hiyo na kesho plus zile saa 12 za kesho mpaka kuelekea kwenye mechi zinakuwa saa 60, zile 72 hazijatimia za siku tatu.
72 hazijatimia za siku tatu
Alafu kwenye hizi siku tatu sio kama Yanga wana luxury, wamesherehekea ngao ya jamii, sawa?
au wana safari
Alafu wamepumzika kwenye ile mechi. Then wanajiandaa na safari. Tena alfajiri, unajua ukishafika airport reporting time, check time saa 3 kabla pale huwa mnakaa idle.
Ethiopia kabla
Mnasubiri mshakuwa checked, sijui si msimu huu kafanya hivi, mnapumzika tu hivyo.
haina kufuata na bodaboda ikiondoka ile lazima uwahi.
Then wamesafiri mpaka wanafika Angola. Kwa hiyo walitaka Yanga wawasumbue, watoe mchezoni mapema kwenye hii safari za siku tatu. Sasa nadhani Yanga walishaona inawezekana, ni mtazamo. Ndio maana labda kwenye mechi ya dabi hawakufanya luxury ya matumizi ya wachezaji wengi ili kuangalia ratiba ambayo iko mbele pia, ili baadaye waweze kupata fitness nzuri ya timu yao. Yes, kocha alienda na wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita, then baadaye alifanya mabadiliko ya wachezaji wawili watatu, wengi pia hawakuwa wamehusika. Na inawezekana ratiba hii waliitazama. Kwa hiyo wameshafika kwenye muda wa mchezo, inabidi waende. Na wao wana upana wa wachezaji kwenye maeneo, kila eneo na mchezaji zaidi ya mmoja, wawili, watatu. Kwa hiyo inawezekana isiwe kikwazo sana kutokana na wameshalipokea mapema. Ingekuwa hawajalipokea ingewasumbua kisaikolojia, wangeanza kubishana, oh, muda isogezwe mbele, ingewasumbua. Lakini kwa sababu walishaona, wameipokea, wamejiandaa nayo, hujawaona wamelalamika kokote, wanaenda kucheza mechi.